أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وقائد مسيرتنا نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم، فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwanza napenda kutoa shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa fursa ya kukutana tena mwaka mwingine katika ardhi hii tukufu. Hongera na pongezi kwa Waislamu wote ulimwenguni, kwa Al-Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif wa salla ala Muhammadin wa ali Muhammad, kwa marajii watukufu, manaibu wa Imam, lakini kwa Samahat Sheikh Hamid Jalal Hamid pamoja na jopo lake lote walioweza kutukusanya leo kwa ajili ya tukio hili adhimu kupita kiasi. Ndugu zangu, tumekusanywa na mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mtume ambaye mazazi yake yana mambo mingi mno, malfudha wa malhudha. Kuna mambo yaliyotamkwa waziwazi ndani ya Quran na kuna mambo ya kuyazingatia katika mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad ambaye ni kiumbe pekee aliyevuka haki ya ubudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakana qaba qausaini au adna, kiasi kwamba ibada tuliyoifanya hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatangulia kuifanya kabla yetu, kisha akawakusanya na malaika nao waifanye, na ndiyo kiumbe pekee au ndiyo ibada pekee inayofanywa na Mwenyezi Mungu kwa Bwana Mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa heshima na utukufu wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiye anayetangulia kusoma maulidi haya, kumswalia Bwana Mtume, kisha malaika kwa utukufu wake. Moja ya beti Samahat Sheikh alisoma kwenye milango ya maulid akimuelezea Mtume Muhammad kwa maneno mazito sana. Wanafalsafa wameandika vitabu vingi, bahthi ndefu Kwa maneno mafupi tu, alhabibi alladhi laulahu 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 mastaqama alwujud. Haya maneno si madogo. Mastaqama alwujudu illa bismihi biwasfihi wa asmaa. Kisha beti inaendelea, sio wujud peke yake, yeye Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, uwepo wetu ni kwa sababu yake. Mahala pengine akielezewa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, faya habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina. Tayib, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kitarikh, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, yameelezewa kwa ufupi na kukazungumzwa na matukio yaliyofungamana na mazazi ya Bwana Mtume, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa jibu la matatizo yetu kupitia uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bwana Mtume alizaliwa mwaka 570 miladia, lakini kwa tarehe za Waarabu alizaliwa Amul Fil, mwaka wa tembo. Ni upi mwaka wa tembo? Umeelezewa ndani ya Qur'ani kwa sura nzima iliyopewa jina kwamba ni Suratu El-Fil, sura ya tembo. Sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kumwambia Bwana Mtume, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil,